Emanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru, hii ikiwa ni hatua ya kihistoria na yenye athari kubwa kidiplomasia. Macron amesema nchi yake itafanya hivyo ifikapo Septemba katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Uamuzi huo umeifanya Ufaransa kuwa taifa lenye ushawishi mkubwa zaidi barani Ulaya kuchukua hatua hiyo ya wazi, huku mvutano ukizidi kati ya Israel na Wapalestina. Thailand imesema kuwa imewaokoa zaidi ya watu 100,000 katika mpaka wake na Cambodia, haya yakiwa yamefanyika wakati nchi hizo mbili zikiwa zinapambana katika makabiliano mabaya zaidi ya kijeshi kuwahi kutokea baina yao katika kipindi cha muongo mmoja. Wizara ya usalama wa ndani ya Thailand imesema zaidi ya watu 100,000 kutoka mikoa minne wamehamishwa katika makao, huku wizara ya afya ikisema idadi ya waliofariki imeongezeka na kufikia watu 14. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasilisha bungeni mswada mpya utakaorejesha uhuru wa mashirika ya kukabiliana na ufisadi katika taifa hilo. Zelensky amechukua hatua hiyo katika juhudi za kupunguza mvutano ulioibuka kufuatia hatua yake ya kutia saini sheria yenye utata iliyoziondolea uhuru wa utendaji kazi taasisi hizo. Zelensky amesema bunge litaupitia mswada huo ambao unahakikisha kuimarishwa kwa mfumo wa kisheria nchini humo, uhuru wa mashirika ya kupambana na ufisadi na ulinzi wa mfumo wa kisheria dhidi ya uingiliaji wowote wa Urusi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema serikali yake inaendelea na juhudi za kufikia makubaliano mapya kwa ajili ya kuachilia mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Akizungumza katika hafla ya ukumbusho wa Zeev Jabotinsky mjini Jerusalem, Netanyahu amesisitiza kuwa nia hiyo haipaswi kutafsiriwa kama udhaifu wa taifa lao. Netanyahu amesema kuwa iwapo Hamas itajaribu kutumia hali hiyo kuwalazimisha masharti ya kujisalimisha, Israel haitakubali kuhatarisha usalama wake. Na mjumbe wa maalum wa Marekani Steve Witkoff ametangaza kusitisha mazungumzo yaliyolenga kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas. Witkoff amesema kuwa pendekezo la hivi karibuni kutoka Hamas linaonyesha kutokuwepo kwa nia ya kweli ya kufikia makubaliano ya amani kwa upande wake. Hamas imesema imeshangazwa na kauli ya Witkoff ikidai kuwa Israel ndiyo inayozuia kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yangesaidia kuleta utulivu katika ukanda wa Gaza. Na kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa hizo naungana na Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Rahbi.
Shukran sana.
Yapo mengi ambayo yamejiri na pengine tuanze na hili la Ufaransa ambalo limekuwa kubwa. Emanuel Macron amesema ifikapo mwezi Septemba katika mkutano wa UNGA watatangaza rasmi kutambua taifa la Palestina, na hii inafanya kuwa ni miongoni mwa mataifa ama tuseme taifa la kwanza kwa upande wa magharibi lenye ushawishi kufanya hivyo.
Kweli kweli, hii ni taarifa kubwa. Unaweza kusema ni taarifa kubwa sana kwa sababu Ufaransa inakuwa ni nchi ya kwanza katika wanachama watano wa kudumu kuwa ikifikia watafika pale. Taarifa hii ilianza karibu mwanzo wa mwaka huu, hizi taarifa kujulikana katikati, yani kuanzia mwezi wa pili wa tatu, Ufaransa ilianza hili kulizungumza. Ikawa na uratibu wa Saudi Arabia ambao ulisogeza mazungumzo yakawa kati ya Ufaransa, Uingereza na Saudia. Ikawa lengo hizi nchi mbili zitambue kwa pamoja, kati ya Ufaransa na Uingereza. Yani hizi nchi ni nchi zenye ushawishi sana upande wa magharibi. Sasa kidogo hapa katikati kukatokea hali ya sintofahamu na Marekani ikatoa onyo kwa nchi zote mbili kuwa hazipaswi kufanya vile kwa sababu hiyo sio njia ambayo wanaitaka wao. Sasa tangazo la Macron limekuja kama ghafla kwa sababu tayari Ufaransa na Uingereza zilitangaza kuwa zimeondoa, yani hazitotangaza tena kama kuitambua Palestina kwenye mkutano ujao wa UNGA. Sasa tangazo la usiku la kwenye mtandao wa X la Emanuel Macron ni kama limekuja ghafla tena kwa sababu watu tayari walikuwa wameshasahau hilo swala. Lakini si tu kuwa ni ghafla, Ni jambo kubwa zaidi kwa sababu huyu ni mshirika mwenye nguvu katika wale washirika watano. Huyu ni mshirika mwenye nguvu, yani unaona kuwa kama Ufaransa na Uingereza wangekwenda pamoja, basi hatua zingekuwa ni kubwa zaidi kuelekea kile ambacho ndoto ya Wapalestina kuwa na taifa lao huru. Lakini kwa Ufaransa tu bado ni hatua kubwa sana. Sasa tunasubiri hatua, manake hili ni tangazo la awali la Macron. Tunasubiri kwenye mkutano wa UNGA ambapo Ufaransa sasa watawasilisha rasmi utambuzi wao, kwa sababu ukitazama kwa wale wanachama karibu 193 wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya wanachama 140 juu wako juu ya 142 wote wanaitambua Palestina kuwa ni.
142.
Kwa hiyo ukiangalia kwa namba kuwa tuna namba ndogo sana ambayo bado inaendelea kupinga, lakini kuna wale wenye nguvu. Sasa katika wale wenye nguvu mmoja wao ni Ufaransa.
Tumeona pia Norway, Uhispania, Ireland wakiwa katika mchakato wa kufanya hivyo. Hii ama inamaanisha nini?
Unapopata nguvu ya uungwaji mkono hasa wenye ushawishi, maanake kuna uungwaji mkono halafu kuna uungwaji mkono wenye ushawishi. Mfano unaweza kusema Hispania na Ireland ni nchi na Norway ambazo zimekuwa muda mrefu. Mfano Norway waliingia mwaka huu. Norway walikata kamba kwa sababu Norway walikuwa ni washirika wa hasa wa Israeli, lakini mwaka huu na wenyewe waliamua kutoka upande huo wakahamia upande wa pili. Sasa kupata washirika wenye nguvu inaleta maana kubwa sana katika kuleta kile kitu kinaitwa taifa kamili, kwa sababu kama tuseme washirika wale wenye kura za kudumu watano, tayari Ufaransa kaingia, wamebaki wanne. Manake kuwa kama ukiwapata wawili wengine wakaingia, manake nguvu inakuwa ni kubwa sana ya shinikizo kutoka upande wa pili, ambapo italegeza masharti. Lakini kama Israeli angebaki vile vile tu kuwa wenye nguvu wote wako upande wangu, unakosa ule ushawishi wa upande huku. Nadhani ni kwenye kuwajibika, unafahamu, kwenye kile kitu kinaitwa kuwajibika kwa dunia ndio kulio sababisha haya mambo kuchukua muda mrefu. Nakwambia mfano, wakati ilipozuka ugomvi kati ya Serbia na Kosovo mwanzo mwanzo kabisa ya mwaka 2000, nchi hizi kubwa ziliingilia kati na kulazimisha kusema wa Kosovo lazima wawe na nchi yao, na ikatokea kuwa Kosovo ikawa nchi huru ambayo hivi sasa inatambulika zaidi na nchi 100 duniani ambazo zinaitambua Kosovo, na tayari hizi nchi kubwa zote zinaitambua Kosovo kama nchi na zikawekewa ulinzi. Kwa hiyo unapopata nchi zenye nguvu zikasukuma, mambo yanakwenda na kila kitu unaweza ukasuluhisha, kwa sababu wote wanakubaliana kitu kimoja kuwa hakuna suluhu ya mgogoro wa Israel na Palestina mpaka iundwe state ya Palestina. Yani hilo wanakubaliana wote kuwa hakuna suluhu ya haya mataifa mawili, kwa sababu utawapeleka watu wapi milioni 6? Yani wapi utawapeleka wakaishi? Na tayari kuwa mkataba ulioanzisha Israel wa mwaka 1947 uligawa eneo sehemu mbili, asilimia 55 kwa Israeli, 45 kwa Palestina. Kwa hiyo hawa waliopewa 45 wakakae kwenye 45 yao, kwa sababu wapo kisheria kwa mujibu wa azimio namba 181 la mwaka 47.
Sasa hatua hii ya kutambua Palestina, kuna chochote ambacho inaweza ikabadilisha hata katika wakati huu?
Ni vigumu sana kubadili moja kwa moja, lakini kunaweza kukatoa shinikizo kubwa sana, kwa sababu anayefanya maamuzi mengi ni Marekani kuhusu nini kinatokea wakati gani. Marekani anaweza akakwambia kuwa yeye anaunga mkono suluhu ya mataifa mawili, lakini mwaka jana karibu maazimio matatu yaliyopelekwa kwenye Baraza la Usalama kwenda kupigiwa kura kwa ajili ya kuchora njia ya kutambua lile taifa la pili, Marekani aligonga veto yote. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hata swala hili tunalizungumza hapa, usitishaji wa vita sijui ni nini, yani tunapokea ni utashi, sio utaratibu au wa kisheria uliowekwa. Yani ni utashi kuwa Marekani akitaka tutatoka, Marekani hajataka tutaendelea. Kwa hiyo nadhani sio misingi halisi. Sasa kwa kitendo hiki kinaweza kikavuta, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mwenye maamuzi bado ana upande wake ambaye ni Marekani.
Naam. Mbali na hiyo, tugusie kuhusiana na kule Marekani ambapo Witkoff ametangaza kusitisha mazungumzo ambayo yalilenga kufikia makubaliano hasa ya kusitisha mapigano ya Israel na Hamas, na njia ya mazungumzo ilikuwa ni moja kati ya njia ambazo kwa kiasi kikubwa ndio zinaonekana huenda kuleta suluhu.
Ndio nimetoka kutoa jibu la sasa kuwa tunaenda kwenye vitu vya utashi, sio utaratibu uliowekwa, ni utashi. Sasa mara kadhaa huwa nazungumza, nasema hivi, Ni kweli Marekani alipaswa kuwa msimamizi wa mazungumzo, hali ya kuwa Marekani ana upande. Maanake Marekani ni mshirika halisi wa mgogoro, akiwa upande wa Israel, akisaidia kila kitu, silaha, uwezo, kila kitu, mpaka vikosi, mpaka askari upande wa Israel. Sasa Marekani alikuwa na hadhi ya kusimamia, ndio hiki unakiona kwa Steve Witkoff. Hamas waliwasilisha jana majibu kuwa katika mazungumzo ya wiki mbili, wakawasilisha majibu ambayo vifungu vitatu ndio vilikuwa vinasumbua kwenye mazungumzo. Kwanza, kiasi gani cha misaada kiingie, malori mangapi na kina nani wasambaze. Ya pili,
Ambacho kimekuwa pia kikizuiwa kuingia.
ambayo misaada inazuiwa kuingia. La pili, idadi ya mateka watakaoachiliwa katika upande wa huku na huku, hilo. La tatu ni askari Israeli watakuwa upande gani. Sasa katika jibu ambalo Hamas walilipeleka jana, nadhani haya mawili walikuwa wamekubaliana. Maanake haya mawili walikaa sana wakajadili kuhusu idadi ya namba ya mateka watakaoachiliwa pande zote mbili, hilo walikuwa wameafikiana. Magari kiasi gani yataingia, hilo pia walikuwa wameafikiana. Kilichokuwa kinasumbua ni uwepo wa askari wa Israel kwenye eneo la Gaza. Sasa Hamas walivyopeleka hiyo ya pili, wakasema, kwa sababu mara zote wamepeleka wanasema kuwa tunataka vikosi vya Israel viondoke kwenye ardhi ya Gaza. Sasa kwenye hili la jana hawakusema vikosi vya Israeli viondoke, ila walitaka vikosi vya Israeli vitoke katika eneo moja kwenda eneo jingine. Yaani ile eneo ambalo wapo wa Palestina wengi au maeneo ambayo ya miji wanaishi wa Palestina, ndipo ambapo vikosi vya Israeli viondoke ili visiweze kuvunja utaratibu labda wa kushambulia na kufanya nini. Ndio waliolipeleka. Sasa sikia maamuzi ya Steve Witkoff. Steve Witkoff ni kama vile mtu anaamua kurusha ndege kusudi turudi upya. Yaani kwa sababu yupo kwenye agenda. Nitakupa mfano. Mazungumzo ya kwanza ya Januari 19 ambayo yalisitisha mpaka tukaenda mpaka Machi, Steve Witkoff ndio aliyasimamia. Na katika yale mazungumzo, katika ule mkataba ulitaja utaratibu wa mara tatu. Yani tutakuwa na wiki sita sita mara tatu. Wiki sita za kwanza, wiki sita za pili, wiki sita za tatu. Ule utaratibu ulisema kuwa wiki sita za awali usitishaji watatolewa mateka hawa hapa wa upande wa huku na huku, na misaada itaruhusiwa hii. Tukishamaliza wiki sita, katikati ya kutoa katika wiki sita hizi za mwanzo, kutoka wiki ya kwanza mpaka ya pili, tuanzishe mazungumzo katika vifungu vilivyowekwa. Tuanzishe mazungumzo kuingia kwenye awamu ya pili. Awamu ya pili ilikuwa sasa ndio ile kuwa askari wa Israeli watasogea upande huu wazidi kutoka huku. Sasa ilivyokwisha ile awamu ya kwanza, Israeli wakakataa kwenda kwenye mazungumzo ya awamu ya pili. Wakasema hatuendi kwenye mazungumzo ya awamu ya pili, isipokuwa tunatoa option moja kuwa Hamas wanaweza kuendelea kutoa mateka wetu mmoja, sisi tukaendelea kutoa. Hamas wakasema haiwezekani kwa sababu tuna makubaliano ambayo yalikuwa kwenye mkataba na Witkoff ndio shahidi. Witkoff akarudi tena akachukua wazo la Israeli akawapelekea Hamas, ni lazima mtekeleze Israeli anachowaambia nyinyi mtoe. Wakamwambia wewe ndio msimamizi wa mazungumzo, kwa nini wewe huwezi kutoa shinikizo hali ya kuwa wewe ulikuwa ni msimamizi wa haya mazungumzo na unajua utaratibu tulioupanga kuwa tunatoka kwenye awamu ya kwanza tunakwenda kwenye awamu ya pili? Kwa nini sisi tuvunje kile ambacho tulikubaliana nacho awali? Sasa huyu ndio Steve Witkoff ambaye leo analetewa jibu, halafu sasa ukitaka kujua kuwa hali ikoje, nenda katazame kile kinaendelea ndani ya Israeli, kwa sababu ndani ya Israeli kwa siku tatu kuna maandamano makubwa sana ya raia wa ndani wa Israeli, maandamano ambayo yanatoa uhalisia, sio kile ambacho kinazungumzwa, yani maandamano yanatoa uhalisia wa hatua zipi zichukuliwe kwenye hili swala.
Sasa nini kitafuata wakati huu ambapo tayari wamewaondosha watu wao ambao walikuwa waingie katika makubaliano kule Qatar?
Nadhani sasa unajua mara kadhaa ukisikia mashirika ya kimataifa au nchi duniani tunatoa shinikizo kwa Israel. No, Israel sio wa kumpa shinikizo, kwa sababu Israel sauti pekee anaisikiliza inatoka Washington. Nadhani washirika sasa walipaswa zile shinikizo ambalo wamekuwa wakimpa Israel walipeleke kwa Marekani. Marekani ndio anaamua kuwa huku tunakwenda, huku hatuendi, kwa sababu kama kwa mpaka sasa Marekani ana green light kuwa tuendelee. Na ukitaka kulifahamu hiki kinachoendelea, nenda kwenye mtandao wa X wa Mark Huckabee ambaye ni balozi wa Marekani ndani ya Israeli, anavyozungumza kuhusu Israeli, mpaka unajiuliza kuwa huyu ni balozi wa Marekani Israeli au ni balozi wa Israeli Marekani. Manake yeye yani nafasi yake aliyochukua ni nafasi kubwa ya kuwakilisha Israeli, na hawa sasa ndio wako upande huo. Kwa hiyo shinikizo ili la kubadili upepo ni lazima tulipeleke kwa nani? Kwa Marekani, sio tena kwa Israeli, kwa sababu Israeli atapokea kile anaagizwa na Marekani, usifanye hiki, fanye hiki.
Tamko la Macron linalaumiwa kiasi kikubwa na Marekani, sio Israeli. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hiki tunachocheza nacho sehemu kinachoratibiwa, kuna green light kutoka Washington.
Shukran sana Rafi, asante kwa uchambuzi huu.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa na tukigusia masuala mbalimbali.